Katika Suratu Luqman, sura iliyopewa jina lake, aya nambari 12 mpaka 19, sanaishu fi dhilali hadhihi alayati alkarimat. Insha Allah tutaishi katika vivuli baridi mwanana vya aya hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila mmoja amuige Luqmani kwa maneno atakayosema kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Bango ameliweka pale, tunaweza tukakupa utajiri, tunaweza kukurudishia nguvu za kiume na kila mganga utaona nguvu za kiume ndo zimechukua namba 1. Sijui kuna matatizo gani katika ulimwengu leo. Kila bango mganga kutoka Tanga anatibu nini? La mwanzo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nadhira lahu wa la nidda lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu. الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. اللهم إنا نسألك هداك يا رب العالمين. Katika aya niliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema humpa hekima amtakaye, humpa busara, humpa maneno ya sawa anayemchagua mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na huyo atakayepewa hekima kwa hakika amepewa kheri nyingi. Yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi na wewe tuwe miongoni mwao waliopewa hikma na hatimaye kupewa khairi nyingi. Ni nini maana ya hikma? Kwa kifupi sana wanasema alhikmatu huwa an ta'mala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala an-nahwi alladhi yanbaghi. Maana ya hikma ni kulifanya jambo lifaalo kwa wakati ufaao na kwa njia ifaayo. Kwa kifupi, definition yake ni refu sana, lakini kwa kifupi ni kulitenda lifaalo kwa wakati ufaao na kwa njia ifaayo. Kwa sababu unaweza ukalifanya lifaalo lakini wakati ukawa sio ufaao, na inaweza ikawa wakati ndiyo, lakini si jambo la kusemwa katika wakati ule.
Kwa hiyo busara na hikma ni kulisema linalofaa kwa wakati ufaao na kwa njia ifaayo. Hikma ni kheri nyingi kama alivyosema Maulana Jalla Jalaluhu, lakini kwa mtu materialist haoni kwamba hikma ni kitu chochote. Yeye anaona kitu ndiyo kitu kuliko utu. Mtu yoyote mwenye kupenda kitu, dunia na vilivyomo ndani yake, la yulqi balan kwa mambo kama haya tunayoyazungumza ya hekima au elimu au kitu chochote kingine. Ndio maana kulikuwa na msemo zamani walikuwa wakisema fasahatu Hassanin wa zuhdu ibn Adhamin hikmatu Luqmanin. Ikiwa mtu katika ulimwengu atakuwa na ufasaha kama aliyekuwa nao Hassan ibn Thabit. Sote tunamjua Hassan ibn Thabit ni mshairi wa Mtume Muhammad. Lana aljafanau ghurm yalma'na bidduha wa asyafuna yaqturna min najdatin dama watalidu bani al-anqaa wa bani muharraqin faakrim bina khalan wa akrim bina ama. Haya ni mashairi alikuwa akiyasema Hassan ibn Thabit, jinsi gani alikuwa mfasaha mpaka watu walikuwa wakimuiga ufasaha wake. Alikuwa fasihi. Inatosha ile kasida ndogo alomtolea Mtume akasema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Mzuri kama wewe sijapatapo kuona Muhammad, na mbora kuliko wewe wanawake hawajapatapo kuzaa. Umeumbwa, umeepukana na kila pungufu lililokuwa la aibu, kana kwamba umejiumba mwenyewe. Ukachukua kiungo hiki ukasema hiki sikitaki, ukakipachika hiki hapa, ukafanya hivi, kaannaka qad khuliqta kama tashau, au kama ulimwambia Mwenyezi Mungu niumbe hivi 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 hivi. Huu ni ufasaha wa Hassan ibn Thabit. Kwa hiyo wanasema fasahatu Hassanin, uwe na ufasaha kama wa Hassan ibn Thabit. Wa zuhdu ibn Adham. Ibn Adham anaitwa Ibrahim ibn Adham, alikuwa mmoja katika wacha Mungu wakubwa huko Iraq, mpaka akawa anapigiwa mfano, umekuwa mcha Mungu na zuhudi unayo kama Hassan Ibrahim ibn Adham. Sasa wewe kama utafungamana na akhlaq au utafungamana na mambo ya ufasaha uwe nayo kama wa Hassan, alafu uwe na zuhudi kama ya Ibn Adham. Wa khattu Ibn Muqlatin. Alafu kulikuwa na mtu mmoja akiitwa Ibn Muqla, alikuwa hodari wa kuandika, akiandika huwezi kuamini kama ni mkono uliandika. Sasa na hiyo na sifa ya tatu nayo pia uwe nayo, ufasaha unao, alafu mkono unaandika vyema na ucha Mungu, yani zuhudi unayo. Kisha akamalizia wa hikmatu Luqmanin, Mungu akakupa cha nne, hikma ya Luqman. Anasema hadhihi kulluha idha ijtama'na fi shakhsin wa kana ash-shakhsu faqiran la yuba'u fi suqi bidirhamin. Haya mambo manne yote tuliyoyataja, ukikusanyikiwa wewe unayo na ukapigwa bei marikiti unauzwa, huwezi kununuliwa hata kwa shilingi moja, maanake huna thamani. Kama leo vitu vilivyokuwa ghali kwa sababu ya Ramadhani, lakini mimi nasema hii ghali ndo rahisi. Yule mshairi alikuwa akisema idha ghala shay'un taraktuhu fayakunu aghla ma yakunu idha ghala. Idha ghala shay'un taraktuhu, kikiwa ghali kitu huwa nakiacha, fayakunu arkhas ma yakunu idha ghala. Kwa hiyo ninapokiacha ndo kinakuwa rahisi zaidi kuliko vilivyokuwa kikiuzwa, kwa sababu umekiacha sio ghali tena. Kwa hiyo Ibn Muqla, Luqman, Hassan ibn Thabit, Ibrahim ibn Adham, sifa zao zote uwe nazo wewe, lakini huna kitu, huna hela. Watu hata wakikunadi unauzwa marikiti, huwezi kununuliwa hata kwa dirhamu moja. Nikasema materialist hawafahamu kwamba hikma ni kitu kikubwa sana.
Ndiyo Mtume akasema alhikmatu dallatu lmumin ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha, hekima ni kipotewa cha Muislamu mahala popote akikipata yeye ndo mwenyewe akichukue kwa thamani yoyote. Introduction hii nataka kuongelea suala zima la mtu anayeitwa Luqman aliyepewa hekima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Luqman, sura iliyopewa jina lake, aya nambari 12 mpaka 19, sanaishu fi dhilali hadhihi alayati alkarimat. Insha Allah tutaishi katika vivuli baridi mwanana vya aya hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naomba uniazime masikio yako, hasa ukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali niazime masikio ya moyo, kwa sababu ndani yake kuna taalimu wa adab yajibu ala kulli muslimin an yataallamaha, ni juu ya kila Muislamu ayafahamu haya. Luqman hakuwa nabii, Luqman hakuwa rasuli, Luqman alikuwa mtu wa kawaida. Ni kipi kilichomfanya Mungu mpaka amemtaja katika Qur'an kama alivyowataja manabii 25 na marasuli? Ni kipi kilichomfanya mpaka sura miongoni mwa sura za Qur'an imepewa jina lake? Bila shaka kuna habari kubwa. Ni nini lililopelekea akatajwa katika suratu Luqman? Hekima aliyopewa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Allah ameanza hivi mazungumzo hayo. Hakika walaqad, ukiona mahala katika Qur'an walaqad, ujue kuna kiapo, anaapa Mwenyezi Mungu au taakid, anasisitiza masala. Walaqad ataina Luqmana alhikma, hakika tumempa mja wetu Luqmani hekima ile tuliyoitaja. Anishkur lillah, kamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, na kila aliyepewa hekima amshukuru Mwenyezi Mungu. Wapo watu wanajua kwamba wamepewa hekima, kwa sababu arrijalu arbaa, rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimun fasaluhu. Yupo mtu anajua na anajua kwamba amejua. Wewe mzee, kila unapoona vijana wanakufuata wewe kukiharibika mambo, ujue umepewa hekima. Unawasuluhisha waliogombana, wewe umepewa hekima. Sio kila mtu anajua kusuluhisha, wala sio kila mtu anayejua kuunganisha koo za watu zilizokata, wala sio kila mtu anayeweza kuamua ugomvi na magomvi yaliyozidi katika ulimwengu. Ukiwa nayo tabia hiyo, fa anta hakim, wewe ni mwenye hekima. Kwa hiyo alimun, anajua mtu kama ana hekima. Mtu wa pili, rajulun yadri wala yadri annahu yadri, yupo mtu anajua lakini hajui kama anajua. Huyu ni mwanafunzi wa kawaida. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, yuko watatu hajui na anajua kwamba hajui. Fahadha jahilun faallimuhu, huyu ni mtu wa kawaida anatafuta kusoma, msomesheni. Wa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, yupo mtu wa tatu hajui na hajui kama yeye hajui. Fahadha mukabirun famqutu, huyu mtengeni kwa sababu anavuruga na hujipachika vyeo visivyokuwa vyake. Huwa alladhi yuallimu qabla an yataallama wala yakhafu an yandama wa idha athima la yandam, ni mtu ambaye husomesha kabla ya kusoma, na hata akisomesha akikosea hajuti juu ya makosa yake. Alimun jahilun mutaallimun mukabirun. Mwenyezi Mungu anasema laqad walaqad ataina Luqmana alhikma, hakika tulimpa Luqman hekima. Anishkur lillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni moja pia katika hekima, kwa sababu kile ulichokuwa nacho wewe umepewa, alimta annahu min Allah, Umejua kwamba kinatoka kwa Allah, hakitoki kwa fulani, hakitoki mashariki wala magharibi wala janubu wala shamal, innama huwa min indillah wama bikum min ni'matin famin Allah. Ukanyanyua mikono ukasema alhamdulillah, ukamshukuru Allah. Allah anapenda, anafurahi. Limadha? Wa qalilun min ibadi yashakur, sababu katika waja wangu ni wachache ambao wananishukuru. Kwa hiyo anapotokea mtu akamshukuru Mungu, tayari ni element za hikma. Anishkur lillahi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Waman shakara fa innama yashkuru linafsihi, na mtu akiwa na ustaarabu na culture ya kushukuru ajue kwamba anajishukuria nafsi yake. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, na atakayekufuru Mwenyezi Mungu ni mkhwasi, ni tajiri asiyehitaji chochote kutoka kwako, wala shukurani yako haitomzidishia wala haitompunguzia Allah. Hamidun, mwenye sifa za kusifika kila wakati, kila leo, kila siku, mpaka kesho, mpaka siku ya Kiyama. Luqmani ana nini mpaka Allah anamsifu katika Qur'an? Idh qala Luqmanu libnihi, kumbukeni Luqmani alisema kumwambia mwanawe, na kila mmoja amuige Luqmani kwa maneno atakayosema kumwambia mwanawe. Ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa chochote kiwacho, kwa sababu shirki ni jambo kubwa. Shirki ni dhulma kubwa, unamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza anachomuhusia Luqman mwanawe ni tauhid na adami al-ishraku billah. Na sijui kama imepita katika umri huo ulionao sasa wewe baba, kwamba umeshawahi kukaa na mwanao angalau mara moja ukamuonya juu ya suala zima la shirki. Sijui, jawabu unalo mwenyewe. Sijui kama uliweka kikao kati yako na mwanao japokuwa mkubwa, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo tunaghafilika nayo tarbia ya watoto hata katika umri mchanga. Kwa sababu baba, unapopokea simu ukajua ni fulani anayepiga, ukampa mwanao mdogo, mwambie baba kaacha simu kwenye chaji, hayupo, ujue kwamba umeshampa somo katika maisha yake, na kesho atakudanganya wewe, atakuambia ulipokuwa unanitafuta baba, simu ilikuwa kwenye chaji. Kumbe hakutaka izaj min al-ab ila ibni. Kwa tarbia fi'lan zinatoka kwa wazazi wake mtoto kutokea mwanzo. Ndio wenye kusema, wenye hikma wakasema, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talum as-sibyana ala ar-raqsi fi, ikiwa baba mwenye nyumba anapiga ngoma, watoto wakitimka kwa kucheza usiwalaumu, kwa sababu yeye ndo amewaonyesha chuni na furaha au magoma yanapopigwa wote cheza. Kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha wazazi kitu cha kwanza kinachopasa kutiwa katika vichwa na nyoyo za watoto si chochote, ni tauhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutomshirikisha Mungu na kitu chochote. Suala la shirki sisemi limeenea, nasema limeota mizizi katika majumba yetu. Hawezi mtu kufungua mlango wa duka kama hajafanya shirki. Hawezi mtu kuanzisha biashara ya kuchoma mishkaki kama hajaenda kwa mganga au fundi au mwite utakavyo. Hajaenda mtu kuposa au kuoa kama hajatizama nyota, lini na mwezi gani nifanye harusi hii. Hajafanya mtu jambo bila ya kufanya hatua ya kwenda kwa mganga au kufanya ushirikina kwa njia moja au nyingine. Huku Luqman anamwambia kitu cha mwanzo, mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, shirki ni dhulma kubwa. Mguu mosi mguu pili, unataka utajiri, unaenda ukuomba kwa mganga. Nimekuja mzee, hali yangu ya maisha ni duni, nataka utajiri. Bango ameliweka pale, tunaweza tukakupa utajiri, tunaweza kukurudishia nguvu za kiume. Na kila mganga utaona nguvu za kiume ndo zimechukua namba 1. Sijui kuna matatizo gani katika ulimwengu leo. Kila bango mganga kutoka Tanga anatibu nini? La mwanzo, nguvu za kiume. Umefika umri wa miaka 80 bado unataka nguvu za kiume, ufanye nini? Lea wajukuu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonyesha mfano juu ya shirki ilivyotawala katika nyoyo ya binadamu leo. Nataka mali kutoka kwako, wakati nyumba yake nguzo yake moja tu inaanguka hiyo. Kama anaweza kukupa wewe mali, si angejenga nyumba yake angalau ya bati, ili apate kukuonyesha wewe kama nilivyokuwa mimi tajiri. Hiki ni kigezo, naweza nikakufanya tajiri baina lailatin wa duhaha, lakini hakuweza yeye, atawezaje kukufanyia wewe? Na wewe huna akili, unasema hapa nimeukata fulani huyu, ukienda kwake kun fayakun. Maskini, sifa za Mwenyezi Mungu zote unampa mganga. La tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Na wewe mwanamke kule unataka mahaba na mapenzi ya mumeo, unavaa baibui, unakwenda kwa mtu mganga. Amenihadithia mmoja katika watu ambao siwatuhumu katika ukweli. Ananiambia siku moja kuna mwanamke fulani alikwenda kwa mganga, akafanya mambo akaonekana anafanikiwa. Kaja akaonana na shoga yake siku moja, akampa tabu zake zinazomzunguka. Akamwambia, shoga yangu, napata tabu bure, mimi nilikuwa na matatizo kama yako, nilienda mahala fulani, leo hivi unavyoniona mambo yangu yamekuwa supa kwa sababu ya kutoka kule, na wewe ukipenda twende nikupeleke. Kwa sababu mwanamke ametangatanga na shida zile, akamwambia twende, yallah, akaondoka. Kufika kule kumbe kwa mganga, alisema nimemleta shoga yangu, mfanyie kama ulivyonifanyia mimi. Akamwambia sawa. Yule bwana akamwambia basi wewe nenda zako, huyu kishafika. Mwenyeji aliyempeleka mgeni pale akaondoka, akamwacha mganga pamoja na mteja wake. Akamwambia shida zako nimeshazijua, sababu hawa hujitia wanajua habari za ghaibu, wanashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda pale nakwambia najua maisha yamekuwa magumu. Haya, nani asiyejua kama maisha magumu hapa Zanzibar? Nyumba zote fanya analysis, utakuta 99% watakwambia maisha magumu. Sasa ukienda wewe akisema maisha magumu, sisema sijui kajuaje, astaghfirullah, maskini anakula innocent money. Utaondoka hapo huna kitu, atakufanya vibaya. Akamwambia matatizo yako nimeyajua, solution yake ni ndogo sana. Ingia huko chumbani, vua nguo zote. Anaingia kule, anauliza hizi nguo kuzivua nini kinachokuja baadaye? Baada ya muda anaona mganga anamkamata, anataka kumfanyia machafu. Anambia mganga, imekuwaje? Anasema kwanza, dawa ya kwanza, kuna dawa lazima upakwe na hupakwi dawa hii isipokuwa kwa njia hii. Akamwambia basi leo itakuwa kazi hiyo haiwezi kufanyika kwa sababu niko katika duty, niko katika mizunguko ile ya kina mama. Basi dawa imeharibika, basi kwa hiyo we nenda, lakini ukimaliza tu urudi. Akaondoka bibi huyu, hajarudi tena. Akamtafuta shoga yake, akamwambia umenifanyaje shoga yangu? Akamwambia nini? Unanipeleka kwa mtu anataka kunifanyia maovu kama hivi? Akamwambia mie mwenyewe nilipokwenda nilifanywa hivyo hivyo na nimefaulu. Wewe si unataka kufaulu? Mimi nilivyofaulu, nilichofanywa ndo hicho hicho, na leo mambo yangu yamekuwa mazuri. We kama hutaki utajijua. Basi kama kufaulu kwenyewe ndo hivyo, angalau alikuwa kidogo ana akili mwanamke, basi siwezi tena kwenda. Kuna mengi kuliko hayo. Ukishiriki ushirikina utashirikishwa katika vitendo vya ujahilia na viovu. Mwisho utafika pahala mpaka kuku wanaweza wakakucheka unapotembea katika barabara. Shirki billah. Mtume saa sallam anasema alkahinu kadhibun wa in sadaq, mchawi ni muongo hata akisema ukweli. Fahamu kwamba ni uongo mtupu. Na yule mwenye kwenda kwa mganga yule, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan au kahinan wa sa'alahu an shay'in wa saddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakaye kwenda kwa mganga au kuhani akamuuliza jambo akamuamini, amekufuru aliyoteremshiwa Mtume Muhammad. Wanaokufuru ni wengi.
Anasema ikiwa mtu atakwenda asimuamini, ameenda tu, basi anasema la tuqbalu lahu ibadatu 40 yawman, sala zake za siku 40 hazitokubaliwa. Umeenda tu hukuamini. Hapo kuna masala madogo. Ndio maana akasema inna dhulma inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhambi kubwa na ni dhulma kubwa. Kwanza unajidhulumu mwenyewe, kwa sababu dhambi ya shirki Mungu haisamei kama utakufa mshirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hamsamei mshirikina akifa katika shirki, anasamehe mengineyo. Hata Mtume kulikuwa kuna kauli nzito kutoka kwa Allah, anaambiwa Bwana Mtume, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Hata wewe Muhammad ukimshirikisha Mola wako, amali zako zote tutaziporomosha na utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Hata wewe Mtume anaambiwa hivyo. Kama Mtume anaambiwa hivyo, je, wewe na mimi? Ogopa sana. Na huyu Luqmanu ilikuwaje akayajua mambo haya makubwa wakati yeye si mtume? Hii inaonyesha wazi kwamba al-aqlu wan-nafsu idha safat wa idha zakat tabi'at ta'alim Allahi wa manahajiha. Mwenyezi Mungu akijalia nafsi yako, nafsi yangu na ya yule, zikiwa safi, nafsi hizi zenyewe kwa zenyewe huokoka zikaenda kule ambako Mungu anataka. Nafsi tu ikiwa safi. Waumini Waislamu wanapokuwa na roho safi, basi kule anakotaka Mungu wenyewe huelekea hata kabla ya kumurikwa, kwa sababu nafsi zao tayari zimekuwa safi. Hata kusema wanasema maneno, ukitahamaka kumeshuka aya inafanana na maneno walioyasema. Kwani Saidna Umar alikuwaje? Anakaa anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimefanya observation hapa aliposimama Nabii Ibrahim, lazima tusali hapa. Kwa nini tusisali hapa? Hapa pananijia kumbukumbu nzito sana, mahala pakubwa hapa. Ya Rasulullah, ma darra law sallaita fi hadha almakan, hebu sali hapa ya Rasulullah, tusali na sisi. Mtume anambia mimi sijaamrishwa kusali hapo, nitafanyaje kitu ambacho Mungu hajaniambia? Mara aya inashuka, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mmeona nafsi inapokuwa imetakata, Mungu anaisadikisha maneno anayozungumza. Omar huyo, imeshuka aya. Na sio hilo tu, anakwenda nyumbani kwa Mtume, anaona wake zake Mtume, anasema ingelikuwa mimi ndo nina amri, ingekuwa wake wa Mtume wana nguo zao special wanavaa kuliko wanawake wetu, iwe kuna tofauti kati ya wake zetu na kati ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikashuka aya ya hijab. Sio hilo tu, wakati watu wanalewa, wanakunywa pombe usiku na mchana, mpaka katika sala watu wanalewa na wanaendelea na sala, inakuwa kichwa chini miguu juu. Mtizameni aliyewasalisha watu siku moja, na Abdullah ibn Mas'ud yupo, amesalisha salatul fajri rakaa 4 kwa sababu amelewa. Alipotoa salamu akawauliza wasalihina, ni kuongezeni? Abdullah ibn Mas'ud akasema, la zadana Allahu min amthalik, Mungu asituzidishie watu kama wewe. Utuongeze nini? Umetusalisha raka 4 badala ya raka 2, alafu unatuuliza ni kuongezeni? Hakadha yasna'u sukr wal khamr, hivi ndivyo ulevi unavyofanya. Omar aliomba dua wakati watu walikuwa wanalewa, akasema Allahumma anzil alaina fil khamri bayanan shafia, ya Rabbi, tuteremshie maneno yanayotukataza kabisa kabisa, yasiyokuwa na kiza juu yake kuhusu suala la pombe, ya Rab. Baadaye ikashuka aya, innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuh. Maneno yanashuka vile alivyotaka Umar ibn al-Khattab. Na mara nyingine Mtume anataka kumsalia mmoja katika wanafiki salatul janaza, anamwambia ya Rasulullah, atusalli alayhi wa huwa munafiq, unamsalia huyu, unakumbuka huyu?
Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikufanyia nini? Kumbuka alivyomtuhumu mkeo, kumbuka alivyotia shaka kati ya Waislamu, kumbuka alivyopiganisha watu, kumbuka alivyowaita Ansar kilab, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Leo unataka kumsalia ya Rasulullah? Mtume anasema sijakatazwa. Anataka kusali, ameshuka Jibril, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimsalie mmoja wao katika hao wanafiki abada. Mtume anaondoka, anasimama kaburini, anashuka Jibril, wala taqum ala qabri. Umar anasema neno linashuka, aya zimeshuka za binadamu anavyoumbwa. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin fakhalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Wakati watu wanaandika wahi huu, walipofika hapa jinsi ya steji za kuumbwa mwanadamu, Saidina Umar akasema wallahi, hivi kama ndo binadamu anavyoumbwa, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa kuumba kama yeye hakuna. Mtume anamwambia Umar, umejuaje? Hakadha unzil, andika hivyo ndivyo aya ilivyomalizikia, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hizi nyoyo zimemtambua Mwenyezi Mungu zikawa safi, zinaweza zikafanya kitu wala sio wahi, lakini wahi ukashuka kwa ajili yake. Ndio maana Saidina Umar wala hakuwa na ugomvi na watu. Watu walikuwa na ugomvi naye ni mahasidi zake tu, wasiopenda kuona mazuri kwa mtu yoyote mwingine. Hata alipooa wake zake, alikuwa na wake Sayyidina Umar, mmoja katika wake zake ni binti wa Sayyiduna Ali, anaitwa Kulthum bintu Ali. Sikiliza, ilipokuwa anataka kwenda kumuoa ilifanyika nini? Anakwenda anambia, ya Ali, zawijni bintak Umma Kulthum, nimekuja niozeshe binti yako Ummu Kulthum. Sayyidina Umar anamwambia Ali ibn Abi Talib, binti yako namtaka awe mke wangu na kuomba niozeshe. Umar anataradhilia. Sayyidina Ali akamwambia, innaha saghira ya amira almu'minin, wakati huo ni amiri almu'minin, innaha saghira, huyu bado mdogo, hajafika kuolewa amiri almu'minin. Amiri almu'minin anasema wallahi laysat bisaghira, si mdogo huyo, tayari kisha kuwa mke anafaa. Zawijiniha ya amira almu'minin, niozeshe. Akamwambia Ali, zamani niliyekania katika moyo wangu kwamba itakapofika watoto wangu wanataka kuozeshwa, nitawaozesha ndugu watoto wa ndugu yangu Jaafar aliyekufa katika vita vya Mu'ta. Sasa na Ummu Kulthum nimemweka atakuja kuolewa na watoto wa ndugu yangu, yani bani ammi zake. Akamwambia Ali, mimi kila nitapotizama hadithi ya Mtume inayosema kullu sababin wa nasabin yanqati'u yawma alqiyama illa sababi wa nasabi, nasaba zote zitakatika siku ya Kiyama, sababu zote zitakatika siku ya Kiyama, isipokuwa sababu yangu Mtume na nasaba yangu haitokatika. Mimi utakaponiozesha binti yako ni nasaba hiyo ya Bwana Mtume, kwa sababu Ummu Kulthum kazaliwa na Sayyida Fatima, Fatima kazaliwa na Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo nasaba yangu nitakapomuoa huyu lan yanqati'a abadan, haitokatika, kwa sababu ni nasaba ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotajiwa hadithi hizi, Sayyidina Ali akalainika moyo wake, akasema basi sawa, saursilu ilaiha, nitamtuma binti yangu, saursiluha ilaik, nitamtuma nyumbani kwako, atakuja. In radita biha zawajtuka biha, zawajtukaha, ukiridhika naye nimekuozesha, kama hujaridhika baada ya kumuona, maana mara nyingine watu hutaka kuoa lakini hawajaona, basi utatuambia. Akasema sawa. Yuko nyumbani amepumzika Umar, Umm Kulthum anagonga, amechukua nguo, ametumwa na baba yake, anamwambia ya Umma Kulthum, idhhabi bihadha thawbi ila amiri almu'minin fa in aradaha, muulize nguo hii babangu amenipa, unaitaka? Ukiitaka nipe jibu, kama hajaitaka pia akuambie. Na hawa ni watu waliopewa hikma vile vile. Hakumtuma kumwambia nenda, Umar anakutaka, katizame kama akakupenda au vipi, aje atuambie. La, hii nguo muulize babangu amenituma, unaitaka au huitaki?
Basi alipokwenda akamwambia Amir almu'minin, inna abi yursilu ma'i hadha thawb, anakuuliza aturiduhu, unaitaka au huitaki? Akamwambia la, mwambie baba yako laqad radina bihi, tumeridhika nayo hiyo nguo. Akarudi nyumbani Umm Kulthum maskini hajui nini kinaendelea. Kufika akamwambia ya abati qad radiya amiru lmuminina bihadha thawb, ameridhika nayo nguo hiyo. Lakinani raaitu ajaban, nyumbani kwake mimi niliona ajabu. Nini umeona mwanangu? Anasema lamma waqaftu amama Umar kana la yanzuru ila thawbin wa innama kana yanzuru ilay. Nilipofika kwake hata nguo yenyewe ulionituma alikuwa haitizami, ananitizama mimi tu. Sasa mimi sikufahamu anaangalia nguo, ananitizama. Akili inaanza kusearch, inafanya kazi mdogo, lakini anasema mbona akinitizama mimi zaidi kuliko nguo ulionituma kwa ajili yake? Akamwambia binti yangu, huwa zaujuk qad zawajtuki biha, nimeshakuozesha, huyo ni mumeo tayari, umeshaolewa na Amiri al-Mu'minin. Akamchukua akaenda naye nyumbani, akaishi naye. Ninachotaka kukuambia, maisha ya Umar ibn al-Khattab na Ummu Kulthum binti Ali ibn Abi Talib yalikuwa sio ya kawaida, kwa sababu ilifika wakati Ummu Kulthum alipeleka kidani kama zawadi kwa mfalme Malkia wa Rum. Herakla yule malik alikuwa na mke wake. Ilikuwa kawaida wale wajumbe wanapotumwa wanapelekeana zawadi. Basi Ummu Kulthum akamtafutia manukato, udi, nini, vitu kama vile, akampa yule mjumbe ampelekee queen kule wa Herakla au Hercules wanavyomwita. Alipofika kule mwanamke akapenda zawadi zile, na yeye akamletea Ummu Kulthum kidani kizuri ili iwe zawadi, anamlipa. Ilipofika Saidina Umar akatangaza as-salatu al-jamia salatu, watu wakaingia msikiti. Kuna nini? Kasali rakaa mbili. Baadaye akatoa khutba akasema